Hotuba ile ikiachwa ilivyo ina upotoshaji ambao utapoza mjadala wa bandari katika mambo ambayo hayajatolewa majibu sahihi. Waziri Mkuu ameahidi kwamba serikali inaendelea kupokea maoni na ushauri. Ni vizuri Waziri Mkuu akalieleza Bunge. Maanake leo hotuba imetolewa kwenye nyumba ya ibada. Waziri Mkuu ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Akatoa hotuba bungeni, akalieleza taifa. Wanakaribisha ushauri hivi sasa, lakini kabla ya kuthibitishwa mkataba kuidhinishwa na bunge, wadau na wananchi tulitoa ushauri na tukasema msiende kuidhinisha kwanza na bunge, kwa sababu kisha idhinishwa madhara kwa nchi yatakuwa ni makubwa. Hebu kwanza tuwe na mjadala. Sasa wameacha ushauri, wamekwenda kuidhinisha. Baada ya kuidhinisha sasa ndio wanasema wanafungua milango ya ushauri. Waziri Mkuu akalieleze bunge ni sababu zipi ziliwafanya wapuuze ushauri wa awali wa kutoidhinisha mkataba huu kabla ya kupitishwa na bunge. Kwa hili la kwanza. Lakini la pili, Waziri Mkuu katika hotuba yake amesema kwamba namna jambo hili lilivyokuja ni kwamba TPA ilikwenda kwenye maonyesho Dubai kwa kadiri ya Waziri Mkuu, maonyesho ya biashara, na kwamba kwenye maonyesho haya ya biashara TPA ndio akakutana na kampuni inaitwa DP World. Alafu akaangalia kwenye maonyesho na makampuni mengine waliyaona kwenye maonyesho, alafu akasema huyu DP World ndio mwafaka. Sasa Waziri Mkuu ni msimamizi wa sheria, ni mdhibiti mkuu wa shughuli za serikali bungeni na shughuli za utendaji za kila siku chini ya rais. Sheria ya nchi yetu ya ununuzi kifungu cha 64 kinasema ununuzi wowote nchi hii lazima utangazwe na kuwe na ushindani, na sheria imeweka ni katika mazingira gani ambayo ushindani unaweza usiwepo. Mosi, kama kuna mazingira ya usalama wa nchi, naamini katika hili hakuna tishio la kiusalama la kufanya manunuzi bila ushindani. Pili, kama huduma hiyo unayoitaka haina mtoa huduma yoyote mwingine isipokuwa huyo tu mmoja tu, unaweza kufanya single sourcing. Sasa Waziri Mkuu kama msimamizi wa serikali aieleze nchi na aieleze bunge ni kwa nini waliamua kuvunja sheria ya ununuzi wa umma kwa ajili ya kampuni ya DP World. Na hivi maonyesho ya kibiashara ni mchakato wa ununuzi, wazabuni, watenda wa kuamua kwamba hii ndio kampuni bora. Sasa haya majibu ya Waziri Mkuu haya ndio yanaibua maswali zaidi na mjadala zaidi. Waziri Mkuu alitolee majibu jambo hili bungeni. Tatu, katika hotuba yake Waziri Mkuu ametamka kwamba jambo hili la DP World ni la kawaida kwa sababu DP World kule Uingereza wanaendesha bandari mbili. Kwa sababu ya muda sitazungumzia huko Uingereza na mjadala mkubwa ulioko kule kwenye masuala ya DP World. Lakini anasema ni jambo la kawaida kwa sababu DP World ana bandari mbili anaendesha Uingereza. Waziri Mkuu atueleze hivi Uingereza ilisaini intergovernmental agreement kati ya serikali ya Uingereza na Dubai yenye masharti mabovu kama haya ya kwetu kuhusu bandari? Jambo ambalo si kweli. Uingereza ukienda kule maeneo ambayo DP World yamekabidhiwa, kwa heshima ya muda sitaingia kiundani, ni maeneo ya kawaida ya kiuendeshaji na hayana masharti kama haya yaliyoko kwenye mikataba yetu. Kwa asitumie mfano huo vibaya. Na Waziri Mkuu vile vile amehalalisha hoja yake kwa kusema ni kitu cha kawaida kwa sababu hata Djibouti wameingia mkataba na DP World. Waziri Mkuu ni vyema akarejea kumbukumbu, atakuja kujua ukweli kwamba Djibouti iliingia mgogoro na DP World, na Djibouti kwa sababu na yenyewe ilikuwa imeingia mkataba mbovu kama wa kwetu. Ilipoona uendeshaji wa bandari ya Djibouti unaenda ovyo ovyo, wakaamua kuipa kampuni nyingine. Serikali ya Djibouti ilipelekwa mahakamani na imepigwa faini inakaribia trilioni kwa sababu ya kubanwa na masharti ya kimkataba. Kwa mfano waliotumia waziri mkuu wa Djibouti, kimsingi ndio mfano ambao kimsingi unahalalisha sababu za sisi kuwa na mashaka na mikataba kama hii, kwa sababu majirani hapo wa Djibouti wamekwisha pata madhara juu ya jambo hili. Waziri mkuu ametumia kuhalalisha huu mkataba, ametumia kujenga hoja kwamba ni kitu cha kawaida tu kwamba Tanzania imesaini mikataba na nchi nyingine ya kimaendeleo, na ametolea mfano wa mkataba wa Marekani kuhusu afya kwenye PEPFAR, mkataba wa China wa kibiashara, mkataba wa Canada kwenye elimu. Waziri mkuu ni msimamizi wa serikali, atuonyeshe kuna mkataba upi kati ya Marekani, China, Canada na Tanzania, mkataba ambao unafanana na huu wenye masharti kama haya. Mimi nimekaa bungeni miaka 10, sijaona huo mkataba. Sijaona huo mkataba. Kwa hiyo waziri mkuu anatumia hoja hii ya mikataba ya kimaendeleo kujaribu kuhalalisha jambo ambalo lina matatizo. Of course kwenye uwekezaji wa miradi ya China, hilo tutalizungumza siku nyingine, na bungeni tulikuwa tunasema sana kwenye mkataba ya ujenzi wa bomba la gesi na mikataba mingine kuna matatizo ambayo na yenyewe yanaweza kuzungumzwa kama ambavyo tunazungumza hili la bandari. Waziri mkuu amesema kwamba watu tusiendelee kujadili sana kwa sababu jambo hili ni makubaliano tu ya kibiashara kwa ajili ya kufungua mazungumzo. Haya maneno ya waziri mkuu hayana uhalisia, kwa sababu ukienda kifungu cha pili cha mkataba, maana anasema haya ni makubaliano ya awali tu ili kuanza mazungumzo. Article 2 kifungu cha pili cha mkataba kinasema the objective of this agreement is to set legally binding framework, legally binding framework, mfumo utakao bana kisheria. Sasa mfumo unaobana kisheria huwezi kuita tu kwamba ni jambo la kwamba tumesaini tu kuanza mazungumzo lakini bado hatujakubaliana. Wakati huku umesaini mkataba umeandikwa ni legally binding, kwamba unakubana kisheria. Na ukienda kifungu cha 25 cha mkataba huu ndio kinaua kabisa huo utetezi wa waziri mkuu. Sababu kifungu hiki kinasema Article 25 entry into force, mkataba kuwa na nguvu au mkataba kuanza, kinasema promptly after signature of this agreement and without prejudice to any other obligation of state parties in this agreement, the state parties shall take all administrative and regulatory measures that necessary to ensure that the early project activities can be performed and executed legally. Kwa kifungu hiki cha mkataba 25(1) ni kwamba mara siku ule mkataba uliposainiwa, sio hata ulipopitishwa na bunge, mkataba uliposainiwa pale pale waziri aliposaini, mkataba huu ulianza kutubana. Na sio tu mkataba kutubana, mara tu waziri aliposaini tayari ilikuwa ni ruhusa ya shughuli za awali kuanza moja kwa moja, na shughuli za awali tutakuja kuziona baadaye, zimetajwa humu kwenye jedwali. Kwa waziri mkuu anaposema kwamba haya ni makubaliano tu, ni mazungumzo tu ili tuanze urafiki, alafu sasa ndo tuanze mazungumzo, kimsingi anachokisema waziri mkuu hakiendani na maudhui ya mkataba ambao serikali imesaini. Waziri mkuu anasema kwamba hili jambo limeibuka sasa kwa sababu tu serikali hii tofauti na serikali zilizopita imeamua kulipeleka hili jambo bungeni. Kwa wananchi wakisikiza wanasema unajua huu mjadala huu ni mkali kwa sababu Rais Samia ameingia, rais mpya ameamua mikataba ipelekwe bungeni. Kwa ndio maana kwa sababu imekuwa bungeni na imekuwa wazi, mjadala umekuwa mkali, kitu ambacho si sahihi. Mimi nitamkumbusha waziri mkuu tu mfano wa karibuni, na huu mimi nilikuwepo bungeni tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2017, wakati huo nikiwa mbunge wa Kibamba, serikali ilipeleka bungeni intergovernmental agreement kama hii, intergovernmental agreement kati ya serikali ya Uganda na serikali ya Tanzania kwenye ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanga, Tanzania. Mkataba kama huu wa namna hii, kwa maana intergovernmental agreement, ulipelekwa bungeni wakati huo rais akiwa Rais Magufuli, ulipelekwa bungeni. Sasa swala la msingi waziri mkuu anatakiwa ajiulize na alijibu taifa kupitia hitimisho lake kwenye hotuba huko bungeni tarehe 26 ni kwamba ni kwa nini mkataba wa 2017 haukuwa na utata mkubwa, na wenyewe ulikuwa na utata kwenye vifungu vichache, na kambi ya upinzani tulivitolea maoni bungeni na kuna vifungu tulivikataa, lakini kwa nini haukuwa na utata mkubwa kama huu mkataba wa sasa? Jibu liko kwenye masharti ya huu mkataba wa sasa. Kwa waziri mkuu anaposema kwamba jambo hili limeibua mjadala kwa sababu tu limepelekwa bungeni na kwamba ni mara ya kwanza kufanyika hivyo, imekuwa tofauti, waziri mkuu hasemi ukweli. Hasemi ukweli. Ukienda Hansard ya bunge ya tarehe 11 Septemba 2017 utapata ushahidi wa intergovernmental agreement ambayo imepelekwa bungeni katika siku za karibuni. Ndugu wanahabari, nizungumzie vile vile kwamba waziri mkuu anasema mkataba huu kama unaweza ukaacha tu, kama hakuna shughuli basi mkataba utakuwa umekufa. Hili nimeshalisema mwanzoni wakati nazungumzia kifungu cha pili ambacho kinazungumzia kwamba mkataba huu ni unabana kisheria, na kifungu cha 25 kinachozungumzia tu mara baada ya kusainiwa mkataba huu umeanza kazi moja kwa moja. Waziri mkuu amezungumzia kuwa hakuna hatari ya kiusalama kutokana na mkataba huu kwa kile alichokieleza kwamba polisi wataendelea kuwepo na kwamba kuna kituo cha polisi pale bandari, kwamba Navy wako jirani pale, jeshi na kila kitu. Jambo la msingi ambalo waziri mkuu anatakiwa alitolee maelezo kwa mazingira ya mkataba huu ni kifungu cha 6(2) cha mkataba ambacho kinatamka kwamba hayo mazingira ya kiusalama hayo ambayo yanahitaji government intervention lazima yawe yamekubaliwa na hizo pande mbili. Kifungu cha 6(6)2. Sasa waziri mkuu aeleze taifa tu, hivi ikitokea Tanzania inaona kuna shida katika bandari na inataka kufanya intervention, lakini serikali ya Dubai ikasema yenyewe haioni shida kwenye utekelezaji wala kwenye uendelezaji, kila kitu kiko sawa sawa tu, hakuna shida ya kiusalama. Kwa mazingira ya mkataba huu kwamba hizo security reasons, safety and security reasons should be understood and acceptable, sio tu kueleweka, kueleweka na kukubalika to state parties, hizo nchi zilizoingia mkataba pande mbili. Je, kifungu hiki hakiibani nchi yetu kwenye masuala ya kiusalama? Na waziri mkuu alieleze taifa, kwa sababu mwaka 2006 Marekani iliingia kwenye ubishani kwenye taifa lao kama huu tulionao Tanzania sasa. Ubishani wao ulikuwa tofauti na sisi kwa sababu wao haikuwa kwamba ni intergovernmental agreement, mkataba kati ya nchi na nchi umesainiwa. Wao ilikuwa hivi, kampuni ya DP World iliangalia nchi ya Marekani ikaona kule Marekani kuna kampuni moja ya Kimarekani ambayo inamiliki bandari kadhaa inaziendesha, kampuni ya sekta binafsi inamiliki bandari kadhaa za Marekani inaziendesha. DP World akaona ili niingie Marekani niinunue ile kampuni. Kwa DP World ikaenda ikainunua kampuni ya Kimarekani. Kwa kuinunua ile kampuni ya Kimarekani, DP World ikapata haki sasa ya kuingia Marekani na kuendesha bandari Marekani, bandari kadhaa. Jambo hili wa rais wakati huo Bush akaliunga mkono, lakini bunge la Marekani likasema hili jambo ni hatari kwa mazingira ya kiusalama. Haiwezekani kampuni moja ikakabidhiwa mnyororo wa bandari katika nchi ya Marekani. Bunge la Marekani likamkatalia rais. Rais akatishia wakati huo kwamba ataweka veto juu ya uamuzi huo. Bunge likamwambia hata ukiweka veto hatukubaliani na hili. Na serikali ya Marekani ikabadilisha uamuzi.
Kwa kampuni ya DP World ikabidi iuze ile kampuni ambayo walinunua awali, waiuze tena kwa kampuni nyingine ya Marekani. Marekani sasa ikaliacha hilo liende hivyo. Sasa katika hili la usalama, kwa sababu mkataba huu una mawanda ya bandari, sio tu bandari ya Dar es Salaam na maeneo yake, bandari mbalimbali za nchi yetu. Waziri Mkuu bado ana wajibu wa kutoa maelezo ya kina zaidi juu ya swala la kimkataba. Waziri Mkuu vile vile amerudia rudia mara kadhaa kwamba huu mkataba sio kati ya DP World na bandari, ni mkataba kati ya makubaliano, na anaita zaidi makubaliano, anakwepa kuita mkataba, makubaliano kati ya Dubai na Tanzania. Kwa DP World haihusiki, mikataba ya DP World inakuja baadaye. Kwa hiyo ili Watanzania wakisikia waseme huu mkataba ni wa Dubai na Tanzania wa mahusiano tu, ili sasa kiashaanza kuhusiana TPA sasa na bandari sasa ndo waanze kufikiria kuingia makubaliano ambayo ndio sasa yazalishe mkataba. Ni vizuri waziri mkuu kupitia bunge akawaeleza ukweli wa Tanzania kwamba kifungu cha 4 cha mkataba huu, kwanza nianze na preamble, utangulizi wa mkataba wenyewe. Ingekuwa DP World haihusiki na mkataba huu, DP World isingetajwa katika mkataba. Sasa kwanza utangulizi wa mkataba unasema, considering the memorandum of understanding MOU between the Tanzania Port Authority TPA and the DP World signed during the visit of Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania at Expo Dubai Expo 2000 on 29 February 2002. Kwa kwanza mkataba huu unasema kwa kuzingatia kuwa kuna makubaliano ya awali kati ya TPA na DP World yaliyosainiwa katika ziara ya rais tarehe 29 Februari 2022. Kwa tayari kuna makubaliano ya awali na kampuni ya DPA. Kusema kwamba haihusiki na mkataba huu kwa kwanza kwa hapa tu si sahihi, na ili mjadala huu tuujadili vizuri kama taifa. Haya makubaliano kati ya TPA na DPA ambayo hayajawahi kuwekwa hadharani yawekwe hadharani ili tujue kwamba tayari toka 2022 yalishafikiwa makubaliano gani. Lakini ukienda mbele zaidi sasa kwenye mkataba wenyewe, kifungu cha 4 cha mkataba, kifungu cha 4 cha mkataba subsection 4, hapa waziri mkuu anasema DPA haihusiki. Kifungu hiki kinahusu scope of cooperation, mawanda ya ushirikiano and implementation entity, na mamlaka za kutekeleza huu ushirikiano. Sasa kifungu cha 4 kinasema the Emirate of Dubai nominates DPW and its affiliates as implementing entity for project activities. Kwa mkataba umeshatamka kwamba serikali ya Dubai imeteua DP World kwamba ndio mtekelezaji kwa niaba ya hiyo serikali wa huu mkataba, na huu mkataba unatubana kisheria. Tafsiri ya kisheria, huu mkataba sio mkataba pamoja na serikali ya Dubai na DP World. Tumeshaingia mkataba kimsingi na serikali ya Dubai na tumeshaingia mkataba na DP World kwa ndio mtekelezaji wa mkataba huu kwa niaba ya serikali. Na hili linasisitizwa vile vile na kifungu kingine. Ukienda kifungu cha 30 cha mkataba huu, stabilization clause. Nihitimishe hapa ili turudi kwenye hitimisho la budget. Sababu swala hili la bandari na linahitaji mjadala bado bungeni kwenye budget. Stabilization clause, kifungu cha stabilization, yani cha kuhakikisha kwamba masharti hayabadiliki, kinasema kabisa moja kwa moja kwamba masharti yote mengine na mikataba mingine yote itakayofuatia inayoambatana na mkataba huu tutakapo yasaini huko mbele, stabilization clause inasema yanatakiwa kusainiwa kwa kutumia tarehe ya siku mkataba huu umesainiwa. Unafikiri kwa nini yamewekwa masharti ya kwamba mikataba mingine yote lazima isainiwe kama ya tarehe ambayo mkataba huu umesainiwa? Ni kwamba taka Kuifunga mikataba mingine yote itakayofuatia na masharti yaliyomo juu ya mkataba huu. Na kwa mazingira hayo, ndugu zangu, Waziri Mkuu asilifanye hili jambo kama ni jambo jepesi tu la ufafanuzi. Kwa interest ya muda mengine nitayaacha, lakini juu ya hili anachosema Waziri Mkuu kwamba hii ni kuondoa mtu kuweka mtu, kwamba ni swala tu la kumuondoa TICTS kwenye baadhi ya maeneo ambayo TICTS alikuwa anashughulikia afu kumweka kwenye maeneo ya ambayo TICTS alikuwa anayafanya. Waziri Mkuu hasemi maelezo sahihi kwa sababu mkataba huu una kifungu kinachorifaa maeneo ya mradi na maeneo ya utekelezaji, na kuna kiambatanisho annex appendix 1 inataja maeneo hayo machache ambayo anahudumia TICTS sasa hivi machache, inataja maeneo mengine ya bandari ya Dar es Salaam, inataja maeneo mengine ya nje ya bandari ya Dar es Salaam, inataja maeneo mengine ya nje ya masuala ya bandari, na inataja vile vile kama phase 2 ya project kwamba itahusu maeneo ya bandari zingine katika maziwa, katika mito na kadhalika. Imetajwa kwenye phase 2 ya mradi na hii appendix ni sehemu ya huu mkataba. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nihitimishe kwa kusema kwamba Waziri Mkuu akayatolee majibu bungeni tarehe 26 mambo haya, na ni mwito wangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwa kuwa huu mkataba ili ufanye kazi lazima vile vile pamoja na kuwa umeshaanza kufanya kazi tupeleke ratification instrument kwa upande wa pili. Rais asipeleke ratification instrument kwa upande wa pili kuruhusu mjadala wa kitaifa na mchakato uanze wa kutumia kifungu cha 22 cha mkataba huu kuweza kuondoa maeneo yote, matatizo yote yaliyoko kwenye mkataba huu na kurudisha swala hili bungeni. Kose bunge lisiendelee kujadili hii miradi mingine ya bandari. Huku tunatenga pesa za kodi za kuendeleza bandari katika maeneo hayo hayo ambayo huku kwa mkataba huu tumeshajifunga kwamba uendelezaji unafanywa na DP World. Hii ni contradiction. Badala ya kwenda kuipigia kura ndio kwa wingi hii bajeti, mambo haya yajadiliwe bungeni na yatolewe majibu na serikali.